Leo nataka nikushirikishe neno zuri ambalo nilipolisoma moyo wangu umefurahi sana. Nikatamani na wewe ndugu yangu unanifuatilia kwa njia mbalimbali uweze kusikia, pengine neno hili linaweza likakuhamisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19 na mstari ule wa pili. Biblia inasema, akasema, bwana zangu, karibuni na wasihi, muingie nyumbani mwa mtumwa wenu mkalale, mkanawe miguu yenu hata asubuhi, muondoke na mapema mkaende zenu. Ndugu yangu, katika maandiko haya ninajifunza kitu kikubwa ambacho naona kitakusaidia na kukujenga wewe unayetufuatilia. Ni habari za Mungu kututembelea. Je, wajua kama Mungu ana tabia ya kutembelea watu? Kama vile sisi unavyoweza kutoka Dar es Salaam ukaenda Moshi kutembelea ndugu zako, kama vile unavyoweza kutoka Iringa ukaenda Singida kutembelea ndugu zako, unavyoweza kutoka Kigoma ukaenda Mwanza kutembelea rafiki zako, unavyoweza kutoka Shinyanga ukaenda Dodoma kutembelea ndugu zako. Hali kadhalika na Mungu wetu ana tabia ya kutembelea watu. Ana tabia ya kutembelea watu wake, aone wanaendeleaje. Tabia hiyo anayo Mungu. Tunaona Ibrahimu, Mungu alimtembelea. Tunaona Danieli, Mungu alimtembelea katika shimo la simba. Tunaona Meshaki, Shadraki na Abednego, Mungu aliwatembelea wakati wakiwa katika tanuru la moto, na alipowatembelea maisha yao hayakubaki kama kawaida. Tunamuona Mungu akimtembelea Paulo na Sila wakiwa gerezani. Mungu ana tabia ya kutembelea watu. Ngoja nikupe siri hii moja na kisa kimoja hichi kilichonikuta siku moja katika maisha yangu. Siku moja nilikuwa ninaendesha pikipiki, ninatoka sehemu fulani ninakwenda sehemu fulani, na nilipokuwa nikiendesha ile pikipiki, kwa ghafla, bahati mbaya nikapata ajali, nikaanguka chini na pikipiki ile. Nilipoanguka nilipata majeraha mengi sana katika mikono na miguu yangu, na watu walikuja wakanibeba wakanipeleka hospitalini kwenda kupata huduma ya kwanza. Nilipofika pale niligangwa, nilipewa madawa kadhaa, nikanywa, nilisafishwa vidonda, nikafungwa mabandage. Lakini siku hiyo nilikuwa na maumivu makubwa sana ambayo kimsingi nilidhani kwamba huenda kuna baadhi ya viungo vyangu, huenda baadhi ya mifupa imekatika kabisa. Niliporudi nyumbani nililetwa, nikaingizwa ndani, nikalala. Usiku wa manane nilishangaa sana. Nilinena kwa lugha katika kitanda changu kwa muda mrefu sana. Ni ghafla tu ilikuja nguvu, nikanena kwa lugha sana. Na nilipomaliza kunena kwa lugha usiku ule wa manane, nikasikia sauti ndani yangu inasema, Mungu amekutembelea. Nilipoamka asubuhi, huwezi kuamini ndugu yangu, niliamka maumivu yangu yote yamekwisha kabisa, sina maumivu kabisa, na vidonda vyangu vikiwa vimekauka. Hapo nikajua Mungu alinitembelea. Ndugu yangu unayenifuatilia katika njia mbalimbali, Facebook, YouTube, Instagram na namna mbalimbali, nataka nikwambie Mungu ana tabia ya kutembelea watu wake. Usiogope, anaweza kukutembelea kwenye biashara yako, anaweza kukutembelea katika maisha yako, katika afya yako, anaweza kutembelea katika ndoa yako, anaweza kukutembelea kwa namna yoyote ile, hata unapokuwa katika ibada, hata unapokuwa katika ofisi yako, popote unapokuwa, Mungu anaweza kukutembelea. Usiogope mtu wa Mungu. Mungu anajua hali yako, maisha unayopitia, adha unazopitia, shida unazopitia, Mungu anazijua. Ndiyo maana Mungu alimtokea Paulo na Sila wakiwa gerezani, walimsifu Mungu akamwabudu, na Mungu akazivunja zile pingu zilizokuwa katika mikono yao na pamoja katika miguu yao. Mungu alimtembelea Daniel katika shimo la simba. Simba hawakuwa na nguvu ya kumng'ata Danieli kwa sababu aliyewaumba simba alishuka kumtembelea Danieli. Sikiza nikwambie ndugu yangu, hofu yako ni ipi sasa? Una tatizo gani? Una hofu gani? Kama Mungu anaweza kutembelea watu wake, kwa nini wewe asikutembelee? Na anapokutembelea, una hofu gani juu ya maisha yako? Una hofu gani katika biashara yako? Una hofu gani katika afya yako? Nimekutana na watu mbalimbali, maeneo mbalimbali, napokwenda kuhubiri Injili, watu wamekuwa na hofu na maisha na namna mbalimbali. Mtu anakuambia, mtumishi wa Mungu, sijui nitafanya nini, maisha yangu hayaeleweki. Vipi umeokoka? Ndio, nimeshampa Yesu maisha. Ameshaokoka lakini bado ana hofu. Ndugu yangu, nataka nikwambie neno moja, usihofu. Mungu atakutembelea. Ataitembelea biashara, atatembelea ndoa yako, atatembelea uchumi wako, na atakapokutembelea maisha yako yatabaki kuwa sio ya kawaida. Nakumbuka kisa kimoja ambacho Yesu anamtembelea Lazaro pale kaburini. Watu wengi walidhani pengine Yesu angeweza kumtembelea Lazaro wakati anaumwa, lakini Yesu hakwenda kipindi ambacho Lazaro anaumwa. Yesu alienda kipindi ambacho Lazaro amekwisha kufa. Na alipofika pale, hata kina Martha waliogopa sana, wakasema laiti ungelikuwepo Lazaro asingekufa. Lakini Yesu alipofika pale akasema, amini amini nawaambieni, mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yesu akatembelea kaburi la Lazaro. Alipofika pale alimwita Lazaro, Lazaro njoo huku nje. Lazaro akaja akiwa mzima.
Lazaro akafufuka. Nami nasema neno moja kwako ndugu yangu unayetufuatilia katika mitandao kupitia Instagram, YouTube, Facebook pamoja na TikTok. Mungu atakutembelea, biashara yako itafufuka hata kama imekwisha kufa. Afya yako itakuwa sawa hata kama hakuna tumaini katika afya yako. Wewe uliyelala kitandani unafuatilia mafundisho haya, pengine umeumwa kwa muda mrefu, uko hospitali ya Muhimbili au uko Bugando au uko nyumbani umelala, umechanganyikiwa, hujui itakuwaje, Mungu atakutembelea katika kitanda chako na ataachilia uzima katika afya yako. Wewe ambaye uko pengine katika mazingira magumu sana kibiashara, unaona biashara imefilisika, mambo hayaeleweki, Mungu atakutembelea kwenye biashara yako na utaiona neema ya ajabu sana. Utaona biashara inakuwa, utaona biashara inaenda vizuri. Usiogope, Mungu ana tabia ya kutembelea watu wake. Mimi alinitembelea na watumishi mbalimbali aliwatembelea, hata wewe anaweza kukutembelea. Na Yesu akikutembelea hautabaki kama vile ulivyo. Utajikuta moyoni mwako na afya njema, moyoni mwako unajisikia vizuri, moyoni mwako na amani tele. Yuko Mungu anayeweza kukutembelea. Asante kwa ajili ya neno hili. Usiache kutufuatilia sisi katika mitandao mbalimbali, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya Instagram, kwa njia ya TikTok na kwa njia ya YouTube. Tupo huko kwa jina la Stanley Nyamkina. Mungu akubariki sana.